Maliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena Afcon. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, afu pia support ya nyumbani. That's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu gisi inacheza. Walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumewaona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana.
Swali.
Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goli. Ni njia moja ya kutafuta goli. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi, na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kama tunasema. Ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi kwa sababu siwezi kufika, niko na siku 4 za maandalizi. Siwezi kufikia hapo hapo unaanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya team. Jambo la unasema nalo la kiufundi la kumtoa Sanchez ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma tuendelee na wale mabeki, afu niongezee striker kama Kisi Muradi kamweka NCHIMBI ili pressure iendelee kuwa juu zaidi. Asante.
Swali lingine?
Kitu cha kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net 3 au 4. Tukiweza kuconvert 2 au hata moja 3, mechi itakuwa easy. Umeona chance ya Msuva, captain V pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na 0 corner, 1 shot on target na 1 goal. Hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambayo nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kuupiga shuti mpaka mgoli. Kama hivi nimesema, tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye Afcon. Pointi 3 ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6. Ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na 3. Bado tuna focus kwa 3 ziko mbele kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombe tufike salama. Na afu pia after game kama hii sijui afya itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri na tutakuwa tuko kwenye safari, tukifika salama nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi jinsi tulifanya kwa leo.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.